Gani mpenzi mtazamaji wa Mawio TV online, nikukaribishe katika taarifa ya habari inayosomwa nami Kailani Marashi. Mkuu wa dawati wa polisi jamii mkoa wa Kusini Pemba, mrakibu wa polisi Asha Tahir Silima amesema uwepo wa polisi jamii katika kila shehia ni hatua muhimu ya kupambana dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Ile swala unalijua, lakini ukiitwa ukasema mie sendi au mie mume wangu kashanambia nikaenda kituo cha polisi ndio talaka yangu.
Bi Asha ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na kikundi cha polisi jamii shehia Minazini Chake Chake katika ziara yake ya kuelimisha jamii uwepo wa dawati la kijinsia kwenye jeshi la polisi lenye lengo la kupambana na vitendo vya udhalilishaji wanavyofanyiwa wanawake na watoto.
Ni jamii nzima. Kwa hiyo jamii sasa tunataka tuwe na msimamo wa kusema sasa hivi tunataka tupambane na udhalilishaji, na ikiwezekana Minazini udhalilishaji uwe haupo.
Baadhi ya walimu wa madrasa walipongeza kwa polisi jamii kuanzisha dawati la jinsia kwa kuwataka kutoa mashirikiano kwa kuwakamata wazazi wanaoachia watoto wao kucheza badala ya kushiriki katika masomo.
Ni sasa kinachoturudisha nyuma ni kwamba zile kesi kule mahakamani hatuoni uamuzi, twawapeleka na kwa hatua kubwa, lakini sasa twa uamuzi, maana kesi kiutaratibu baada ya miezi 6 iwe ishatolewa hukumu.
Watoto chuoni hawaji. Sasa ninachokitaka kwako kama mkuu wa dawati ni kukuletea orodha ya wazee wao, ukawalaza kule ndani japo siku moja au masaa 24, halafu na siku ya pili wajaze tena masaa 24. Ikiwa sheria ya kuwalaza moja kwa moja hamna, kila wakitoka waambie siku ya pili waje, ya tatu walaze masaa 24, lakini wahakikishe kwamba wanao wanakuja chuoni. Kwa nini ikawa chuoni hawaji wakati asubuhi mtoto wa miaka 5 kama 3 kama ume wenyu aoshwa na akabebwa hapa apelekwa skuli na nauli juu?
Mapema wanapolisi jamii wa mtaa wa Minazini wamesema uwepo wa polisi jamii kumeleta mafanikio makubwa kwa wananchi wa mitaa ya jirani kuweza kuwaamini tofauti katika miaka ya nyuma iliyopita, na kuahidi kuwarithisha mfumo wa polisi jamii kizazi hadi kizazi.
Ni mtaa wenye maasi yaliyo makubwa, lakini hivi sasa wingi wao waita umra. Ndani ya miezi hii tulionao tu tushafanya ndoa karibuni 10, na huko nyuma ilikuwa si hapa hapaolewi mtu wala haposhi mtu. Ukwenda ukiposha tu ukajinasibu kama mimi ni mtu wa kijiji Minazini, basi mke alikuwa humpewi. Lakini hivi sasa ndani ya miezi hii miwili ijayo ya mfungo ya Rajabu na Shabani tuna harusi karibuni 3 au 4 ambazo tayari tuendao sehemu mbalimbali, kwa sababu ya ila iliyokuwepo ya ulevi. Ukisema tu mimi natoka Minazini, ukionekana mlevi, hata kama una shida iliyoenea uso, wewe ukionekana mlevi tu.
Ni kweli tuliunda polisi jamii, baadaye tukalala, ukavamia tena zaidi ya vile, lakini kwa sasa kila mtoto atakayezaliwa atakuwa polisi jamii ndani ya kijiji hichi. Kila mtoto atakayezaliwa kike na kiume atakuwa polisi jamii. Kama nitakavyoondoka mimi atakacho.
Mawio TV online ni TV yenye waandishi mahiri waliobobea kwenye fani za uandishi wa habari. Mawio TV ni TV ambayo ni chaguo la watu. Mawio TV online tupo kukuhabarisha.